Kwingineko, siku 59 baada ya mkasa wa timbo la Abimbo, familia ya mchimba mgodi Tom Okwach aliyesalia chini ya vifusi vya mgodi huo inaendelea kupiga kambi kando ya eneo hilo kwa matumaini ya kupata mabaki ya mwili wake. Serikali ya kaunti ya Siaya iliahidi kutenga shilingi milioni 6.37 ili kufanikisha shughuli nzima ya kuwaokoa watu waliofukiwa kwenye mgodi huo, fedha ambazo hadi kufikia sasa hazijatolewa. Familia ya Tom Okwach inaelezea masikitiko yao kufuatia kile wanachokitaja kuwa ahadi za uongo kutoka kwa serikali ya kaunti ya Siaya.
Hii okay, wana hii tu ndio watoe wengine.
Tunaomba serikali ya Siaya kama wanajua wako na sisi, tunataka action kama family, wakuwe na sisi na tuone ile kitu wanafanya. Wasiniambie wako na sisi na hakuna action yenye county wanafanya. I've given the contact to the CEO, the deputy governor, nimempatia contact ya CEO awaongee. Nasikia ripoti hawajaongea. So naomba county government wa Siaya at least hata watusimamie fuel.
Tumekaa hapa kutoka 2nd December mpaka leo, but government yetu imetu neglect kabisa, juu wanatuambia wako na pamoja na sisi na hatuwaoni. So tulikuwa tunaomba government yetu ya Kenya pia sisi watukumbuke, juu sisi pia ni Wakenya, tunatoa ushuru kama watu wengine.
Mimi ndio mini Tom ile amepotea chini ya simu. Tunaomba usaidizi kwa wa mtu yoyote atusaidie. Mtoto amekwama chini, watusaidie tu. Ule ako na moyo ya kusaidia asaidie sisi. Sofco wametusaidia zaidi hata kupita kiasi sasa.
Hii okay, wana hii.